Asante sana Geoffrey kwa taarifa hiyo. Kiongozi wa jumuiya ya Ismailia Mtukufu Karim Al Hussein Aga Khan amemaliza ziara yake ya siku mbili na kuondoka nchini leo, huku taasisi yake ya maendeleo ya Aga Khan hapa nchini Tanzania ikisema ipo tayari kukaa na serikali ili kupitia upya viwango vya tozo za huduma zinazotolewa na taasisi hiyo hapa nchini ambazo zimeelezwa kuwa ni kubwa kwa wananchi wa kipato cha chini kuweza kumudu. Tupate taarifa zaidi.
Taasisi ya Aga Khan inamiliki hospitali na vyuo vya elimu, ambapo Rais John Magufuli alikutana na kiongozi wa taasisi hiyo jana Ikulu, akielezea masikitiko ya serikali kutokana na gharama kubwa zinazotozwa kwenye huduma ya afya na elimu. Mwakilishi mkazi wa taasisi ya maendeleo ya Aga Khan nchini, Ami Kuruji, amesema taasisi hiyo inakusudia kukutana na watendaji wa Wizara ya Afya na Elimu na kufanya ukokotoaji wa gharama ili kuwa na viwango vitakavyowezesha mwananchi wa kipato cha chini kuzimudu.
Na tunajenga vituo vya afya 30 zingine kwenye mikoa zote za Tanzania. Kwa hiyo hii ni project kubwa tunayofanya. Baada ya mpaka Juni mwaka ujayo naona hizi projects zitakuwa zimekamilika. Hata vituo vya afya huko tunazojenga huko mikoani pia zitakuwa zimeshaanza kufanya kazi.
Wakati huo huo, kiongozi wa jumuiya ya Ismailia Mtukufu Karim Ali Hussein Aga Khan ameridhia ombi la mkoa wa Dar es Salaam la kusaidia zoezi la ujenzi wa ofisi na vyoo vya walimu mkoani humo.
Ujio wake huu mimi haujaniacha vibaya, umeniacha vizuri, sababu nimemuona na nimepata nafasi ya kupenyeza ajenda yangu ya ombi la kuendelea kutuunga mkono kama walivyofanya kwenye upande wa afya na kwenye sekta ya elimu, na hasa katika ofisi zetu za ujenzi wa ofisi za walimu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Jambo hilo nimempa na ameniahidi kunipa sapoti ya 100%.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Faraja Kiongole wa Channel 10.